Ishara madhubuti ya Waturkana kupinga mipango wanayodai itasambaratisha shughuli za uvuvi katika ziwa Turkana. Wenyeji hao wa Kalokol hawakuweza kuvumilia tena. Chanzo chao cha ghadhabu ni kutokana na kufa kwa samaki wanaotegemea. Wenyeji wanadai kitumbua kilianza kuingia mchanga takriban miaka 2 iliyopita. Serikali kwa ushirika na nchi ya Uhabeshi iliidhinisha miradi ya kuzalisha umeme kwenye mto Omo unaopenyeza hadi ziwani. Miradi ya umeme ya Jibe 1 na Jibe 2 tayari imeshakamilika. Na sasa kuna mpango wa kuendeleza ukarabati kwa kuziba na kutumia maji ya mto Omo wenye urefu wa kilomita 760.
Serikali hii ya Kenya atuambie wanataka kupeleka Turkana area gani? Sisi hatutaki mambo ya stima kwa sababu stima haziwezi kutufaidi sisi.
Kama imeamua kucommercialize Waturkana, watuambie. We cannot be taken for granted.
Ziwani tayari samaki wameanza kufa kutokana na ongezeko la chumvi majini.
Lake, when the river is blocked, the amount of water is reduced from flowing into the lake. Lake will recede, the salinity levels will go up. So that means the fish survival will go down.
It's a paradox, an irony in itself. We talk about helping our own poor Kenyans, yet in the same light, we are participating in signing agreements.
Wavuvi kwenye ziwa Turkana walitoa lalama zao wakidai kila siku ufuo wa ziwa unasongwa kwa upungufu wa maji.
Watoto yetu tunasomesha na hii mambo ya hii bahari ndio chakula yetu.
Kila mwezi unaweza pata bahari imesonga karibu 4 hivi.
Cha mno ni kwamba uzalishaji wa nguvu za umeme katika miradi yanayopangiwa utasambazwa humu nchini. Kwa sasa shughuli za uvuvi zimepungua ziwani. Samaki wanaendelea kufa, serikali haijawafahamisha wenyeji kuhusu mipango ya baadaye na miradi itaendelea kujengwa, kumaanisha ongezeko la nguvu za umeme na upungufu wa samaki na matarajio. Peter Moss, KTN Leo.